Uliza swali lako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na mafanikio makubwa sana ya uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na mifugo, hususan mazao ya nafaka ikiwemo mahindi, ndizi na viazi, je, serikali ina mkakati gani wa kutafuta masoko kwa haya mazao ikiwemo ujenzi wa masoko kwenye mipaka yetu na nchi jirani? Nashukuru.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kutoka Mbeya vijijini kama ifuatavyo. Uko mfumo ambao serikali tumeuweka wa kutafuta masoko ya mazao yetu yote nchini, na tumeunda bodi maalum zinazoshughulikia kazi hizo, ikiwemo na bodi ya mazao mchanganyiko na zile bodi ambazo zinashughulikia mazao yenyewe kama vile bodi ya korosho, chai, kahawa, pamba na bodi nyingine zote ambazo zimeundwa chini ya Wizara ya Kilimo. Ni kweli kwamba yako mazao ambayo sasa tunahangaika kupata masoko yake, ni kwa sababu baadhi ya nchi ambazo tunazitegemea kuwa ndo sehemu ya soko letu zimeshaanza kulima na zenyewe, na kwa hiyo zinajitegemea kwa uzalishaji. Lakini hilo halifanyi nchi yetu wakulima tuendelee kuacha kulima kwa sababu ya masoko, kwa sababu mazao haya pia nayo ni sehemu ya chakula. Na hivyo tunachoimarisha, tunachofanya, tunajenga masoko yanayoweza kuvutia wanunuzi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumesambaza masoko maeneo yote. Na hapa juzi nilikuwa na halmashauri ya wilaya ya Kongwa nyumbani kwa Mheshimiwa Spika, nikizungumza juu ya soko letu la kimataifa la Kibaigwa, ikiwa ni moja kati ya masoko 11 tulionayo nchini, yamesambaa maeneo yote. Na kwa upande wa mifugo tunayo minada mikubwa sana ambayo pia imesambaa maeneo yote ya pembezoni na tumeyaweka kimkakati. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mazao yanayozalishwa ndani ya nchi yaende kwenye masoko hayo ambayo tumeyajenga, ili wanunuzi waende hapo. Wanunuzi hao wanaweza kuwa wa ndani, wanunuzi hao wanaweza kuwa nje ya nchi. Tumewarahisishia namna ya kupata mazao hayo. Lakini yote hii ni jitihada za serikali kutengeneza mfumo mzuri wa masoko ya mazao haya. Kwa nitoe wito kwa Watanzania na wakulima wetu wa mazao mbalimbali kutumia masoko tulionayo kwa mazao ya kilimo, kutumia minada na masoko ya mifugo tulionayo kwa ajili ya mifugo, ili mifugo yetu, mazao yetu tuyapeleke pale, na huku serikali ikiendelea kutangaza masoko hayo ili wanunuzi wote waende kwenye masoko wapate bidhaa hizo. Na tunawakaribisha pia wanunuzi kutoka nje ya nchi kuja kununua mazao yetu ndani. Hivi karibuni tumetoa kibali cha mazao ya zao la mahindi liweze kuuzwa hata nje. Kwa hiyo wakulima wanayo fursa ya kwenda kuuza nje, lakini muhimu zaidi lazima watoe taarifa kwenye maeneo walimo, tuwe na kumbukumbu sahihi za kiwango cha mazao tunachopeleka nje, lakini pia mauzo tunayouza nje tuwe na kumbukumbu zetu. Tutaendelea kuboresha masoko kadiri ambavyo wateja wanapatikana, iwe ndani au nje ya nchi. Asante sana.
Mheshimiwa Catherine Ruge.